Wanachama wangu wanasogea sogea hapa. Tunakuwa na kikao kuanzia saa 10:30 kujadili mechi yetu ya Jumapili. Yes.
Bana Chesa bwana, wimbo umebadilika wa taifa sasa hivi. Wimbo wa huyu ni mai wetu sasa hivi umekuwa Yanga mbovu. Unazungumziaje wimbo huu ulivyobadilika ghafla tu?
Kwanza wimbo haujabadilika. Yaani ipo hivi. Unajua wale wenzetu wamekuja kukopa upatu kwa kausha damu. Walitukopa sisi kama mara tano hivi, wametukopa amana yetu. Kwa hiyo katika mara tano tukopa, wametuomba jamani, tunaomba tuanze kurejesha mara moja. Tukaambia kurejesha kwa nyinyi, rejesheni nje ya ligi kuu Tanzania bara. Katika mashindano mengine mkiweza kurejesha turejesheni, tuangalie hicho kiasi mtatupa. Kwa hiyo kiasi walichotupa tukawaangalia na nafasi yao kuwepo, kwa sababu sisi tunahitaji waendelee kwa wapinzani wetu. Hatuhitaji kuendelea kwa watani wetu, kwa sababu wale ni watani. Ila tunahitaji katika utani na upinzani uwepo. Sasa huwezi kuwepo upinzani bila kuwapa nafasi kama ile walipata jana. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tujapata majeraha katika mechi ya jana. Tunahitaji tuwatetee kombe letu ambalo tulikuwa nalo. Lile kombe kweli tulikuwa nalo, tumewakabidhi nao waonje kidogo utamu wa lile kombe.
Mabingwa watetezi sasa hivi.
Sasa hivi ni mabingwa watetezi.
Ndio.
Sasa sisi tunawasubiri nyumbani. Japokuwa wanasema ule uwanja ni mlango mmoja, sio sisi, kwa sababu hata jana wale umeona mlango mkuu umekataa kupita, wasema sisi tupo tayari kulipa faini. Wakaruhusiwa piteni huko, lakini faini yetu milioni 10 wapo tayari kulipa. Lakini sisi tulikuwa tupo katika mambo yale, sisi tulikuwa tunaangalia wanakujaje. Walivyokuja wamesema wataka tulipe kidogo, basi tumekubalia. Wametulipa hicho kidogo, sisi tumekipokea. Tunasubiria tena tuangalie, je, wanaweza katulipa tena? Ila kwa sasa hivi sisi swala kulipwa hatutaki, tunangoja hadi msimu mpya.
Msimu mpya. Sasa Chesa bwana, kitu kinachotokea kwamba ni tuzo ambazo zilitoka pale katika mechi ile ya finali jana. Yaani hakuna mchezaji wa Young Africans yeyote aliyepata tuzo hata ya kuchoma, tofauti na medali na milioni 100. Kwanza hili unalizungumziaje?
Mimi ninachozungumzia kwanza, walifeli kidogo. Wametengeneza upendeleo, kwa sababu mimi niliona kuna wachezaji wawili walikuwa wanastahili tunzo. Duke Abuya alikuwa anastahili tunzo kwa sababu Duke Abuya kachukua nafasi ya wachezaji bora katika mechi. Mchezaji wa Simba aliochukua nafasi ya wachezaji bora, labda tuzungumzie kwa sababu kachukua kombe na ndio maana amempa, lakini wote walichukua sawa. Lakini kiwango cha Duke kinajulikana. Ila tu naweza nikasema labda Duke kapunguzwa kupewa ile zawadi jana kutokana na uwezo wa mwalimu aliokuwa nao, kwa sababu Duke alikuwa na nafasi ya kuanza mechi ya jana. Ila mwalimu kamchelewesha, inawezekana mwalimu ndo kamkosti yule kupata zawadi yake, lakini Duke alistahili kupata ile zawadi. Ilikuwa haina kificho, kwa sababu Duke angepata japo dakika 70 au 75, zawadi ilikuwa inamuhusu. Ila jana akapata dakika chache tu, dakika 39. Kwa hiyo mwalimu naweza nikasema kamkosti Duke, lakini Duke zawadi alikuwa anastahili apate jana.
Lakini kutokana na ukubwa wa Young Africans na jinsi ndio tunavyofahamu jinsi anavyokuwa akisimamia mambo yake na uchezaji wake na kikosi kilivyo na benchi la ufundi, kweli unaamini kwamba inaweza kabisa kutoka bila hata mchezaji yoyote kupata tuzo yoyote?
Kwani napenda kuuliza kwanza, yule Msauzi Afrika fullback wa Simba kapata zawadi kwa kigezo gani? Ile zawadi aliyopata ana kigezo gani cha kupata Rushan? Ana kigezo gani?
Kiwasha bana.
Kauwasha, mimi naona kauwasha mechi ya jana tu. Mimi nina defender wangu kacheza mechi zote, kaziwasha zote, lakini umemfukia. Kwa hiyo waandaaji, watoaji zawadi waangalie nani anastahili kupata ile zawadi. Rushan kapata ile zawadi ikapendelewa. Si ni mimi niko na beki wangu alikuwa anastahili kabisa kupata. Nondo alikuwa anastahili ile zawadi, kacheza dakika zote. Kwa nini anyimwe zawadi? Kwa sababu gani? Dakika kucheza Nondo na Rushan ni tofauti. Kazidiwa dakika karibuni dakika 30 nzima Rushan. Kwa nini apewe zawadi Nondo aache? Si kweli, zawadi ile umependelea. Ila sisi tunasema hilo tushamaliza. Hatuna kikwazo juu ya hilo. Sisi tunaomba Simba kama ametufunga jana na kama ana uwezo kuendelea tena kutufunga, sisi tunawaahidi kule kwenye uwanja wao, wanasema ule uwanja sisi hatuendi na vitunguli, na sisi hatuna vitunguli tunavyokwenda navyo kule. Sisi tunaenda kucheza mpira. Na ndio maana jana mwalimu kuna kipindi mimi nilimkataa, kuna kipindi nikamkubali, kwa sababu sisi tuna mechi kubwa ambaye ya kuonekana Afrika nzima, tofauti na ile mechi ya jana. Mechi ya jana inaonekana Tanzania nzima, lakini tuna mechi ya kuonekana Afrika nzima ambaye ni ligi kuu. NBC tunataka twende tukaonyeshe Simba kama sisi tunacheza mpira katika kiwango cha kimataifa. Na ndio maana jana tukacheza slow game.
Kwa hiyo sisi tunasubiri pale katika uwanja wao wanaosemao Meja ndio uwanja wao nyumbani na ndio uwanja wao wa wanajeshi wanasema ndio uwanja nyumbani, sisi tunafuata pale pale wanapotaka tunakwenda. Ila tunachowaomba watuuzie tiketi na sisi wana Yanga, sio wanazuuza hao kwa sababu washaanza kuuza. Na watu wa Simba wameshaonyesha tiketi ila sisi hatuzioni. Kila ukiulizia uzioni tiketi. Kwa hiyo wanachokifanya hiki sicho. Sisi tunataka watuuzie na sisi tiketi twende tukabanane pale pale katika uwanja wao.
Ndio, nadhani kwamba kuna kitu ambacho kocha wa Young Africans Bwana Pedro aliwakosti na ni kitu gani?
Kocha alichotukosti cha kwanza, mimi nilikuwa napenda Duke. Ile mechi ya jana alikuwa anastahili kuanza. Angeanza Duke angecheza namba 8. Namba 6 yetu tungemtumia huyu Damaro. Yaani ndio list ambayo tulikuwa tunatarajia watu wengi tuanze naye. Lakini jana mwalimu kamtengeneza Mdasili. Mdasili sasa hivi sio mtu wa kukaba. Yaani yeye ni mtu wa kuchambulia mbele tu. Yaani akipata mpira anasogeza mbele. Lakini mpira ukirudi nyuma, ndio maana utakuta Max jana alipata tabu sana, alikuja kusaidia kiungo cha chini.
Ndio.
Mdasili sio mtu wa chini. Kwa hiyo mwalimu ajifunze kutokana na makosa. Tumekwenda pale tulipokwenda, tumelisahau lile. Yaani sisi jana ile tumesahau, tunaliangalia la Jumapili. Na ninakuhakikishia Jumatatu wana Simba wote hawataongea.
Wamesema kwamba sasa hivi tumewafahamu kwamba ule wasimu tulikuwa tunasema kwamba bana sisi ni mai na nini kwa kibonde kutufunga mara kwa mara, sasa hivi tumejikwamua na sasa tunakuja kwa vingine kwamba wamejipata sasa hivi kwamba hata Jumapili basi lazima mle vitu. Unasemaje?
Simba kujipata, mimi naweza kusema ni kweli umejipata. Sina kificho juu ya hilo kwa sababu tulivyokuwa tunakutana na Simba mwaka jana mwaka juzi tofauti na mwaka huu. Mwaka huu wamejitahidi kidogo kutafuta wachezaji wachanga wenye muono wa mbele kitatokea kitu gani. Sisi wachezaji wetu ni wazuri kuliko wa Simba, ila wachezaji wetu sisi wametumika muda mrefu. Kwa hiyo sisi tukihitaji tutengeneze matokeo haraka haraka tuna mbinu zetu. Hatuwezi kuzizungumza. Ila wanayanga wenyewe tunazijua tufanye kitu gani kwa wakati gani. Simba tuzidi sisi wametuletea vijana tu haraka haraka. Na mwalimu alompata naweza akasema hawajaachana mbali na mwalimu wetu, ila mwalimu wetu si msikivu sana kwa watu wanaojua Yanga au watu wanaojua dabi. Dabi na mifumo yake na dabi na wachezaji wake. Haina haja kusema huyu ni mchezaji ni mzuri. Jana mimi sikupenda kabisa Depo acheze jana.
Ndio.
Sikupenda Depo, na siku zote mimi nikikutana na wewe ninazungumza. Sina striker ndani ya Yanga zaidi ya Dube. Yule mwanamfalme achana naye. Sijui, sidhani kama Tanzania yupo kama yule mpaka dakika hii. Labda bado msimu ujao, lakini kwa mwaka huu bado mfalme Dube anafanya kazi yake na bado astahili kukutwa na mtu wote katika uwezo aliokuwa nao kwenye pitch.
Okay, lakini Depo ameingia dakika 80, Dube kidogo alikuwa anaonekana kabisa kwamba amechoka.
Dube amechoka kwa sababu alikuwa anafanya kazi za watu wawili au watatu. Kwa sababu mechi ya jana kocha akamtoa Pacome, ni sahihi amtoe kwa sababu kashafikia wakati kachoka. Ni sawa, lakini ilikuwa haina nafasi ya kumtoa Okero. Baada ya kutoka Okero naye ndio unakuta hadi Dube naye kapotea. Tulikuwa hatujafikia kule. Kwa hiyo nafikia wakati mwalimu aangalie wachezaji gani wanaweza kuiamua mechi. Kuna mchezaji anaweza kuamua mechi na kuna mchezaji dakika, yani Dube angeendelea kukaa. Kuna defender za mbili zile kina Rushan wasingeweza kujisogea kwetu. Lakini wale wamesogea kwetu, umeona yule mtu ambaye kutusumbua sasa hivi hamna, kwa sababu Dube anacheza ule mpira ambao aliondoka naye Fiston Kalala Mayele. Anakuja kuchukua mpira mwenyewe afu anakwenda nao. Lakini Depu mpira wake wa kusubiria, kwa sababu sijui katoka kwenye majeraha hatuwezi kujua. Kwa sababu mimi Depu simjui, siku zote napenda kuzungumza ukweli. Ila Dube namfahamu vizuri. Mimi napenda Dube nianze naye na nimalize naye ili Yanga ipate mafanikio katika mchezo huo utakaochezwa. Yes.
Sasa nini unawaambia wa mashabiki wa Yanga kuelekea sasa mchezo wa Jumapili wa tarehe 3 ambao tena pia ni dabi ya kukata shoka wanasema pale Isamuhyo, unawaambiaje?
Cha kwanza mimi nilikuwa naomba bodi ya ligi na TFF watutangazie tiketi. Kwa sababu mpaka leo watu wa Simba wanazo, ila sisi watu wa Yanga sidhani kama kuna mtu anayo mpaka dakika hii. Wana Yanga wote sisi tunasubiria tiketi zitangazwe, sisi tupo tayari kwenda kujaa kwenye ule uwanja. Na wana Yanga na kuombeni msichoke. Twendeni tukaisapoti timu. Matokeo ya pointi 3 yapo kama watafanya hujuma zao, ila pointi 1 ni lazima, lakini pointi 3 zipo. Tukikosa pointi 3, pointi 1 lazima, lakini hatuwezi kuondoka bila pointi ndani ya ule mchezo. Na ule mchezo ndio utakaamua sisi mabingwa au ubingwa bado unagombewa ule mchezo. Kama sisi mabingwa au ubingwa bado unagombewa, utaamua mchezo ule.
Bana, hayo ni maneno ya katibu wa tawi la Machinjioni hapa, tumezungumza naye hasa kutokana na ule mchezo wa jana na pia hata mchezo unakuja hapo mbeleni wa tarehe 3 mwezi wa 5.